Sherehe za miaka 15 ya bendi maarufu ya muziki wa dansi nchini ya FM Academia au wazee wa Ngwasuma leo hii wanaungana na kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi Tigo, ambao ndio wadhamini wa sherehe hizo zitakazofanyika katika ukumbi maarufu wa Msasani Beach Club jijini Dar es Salaam. Maadhimisho hayo ambayo bendi hiyo imeweza kuchukua umaarufu mkubwa kupitia nyimbo zao mbalimbali itajumuisha kufunga mwaka kwa kusaidia jamii wanaoihudumia katika nyanja zote ikiwemo ya burudani kama sehemu ya shughuli zao za kijamii. Mwimbaji wa bendi hiyo Bwana Nyoshi El Sadat pamoja na mratibu wa onyesho hilo Bwana Nasib Mahinya wamesema kuwa kupitia usiku huo ambao pia utakutanisha wasanii wote waliopita katika bendi hiyo tangu kuanzishwa kwake, itapiga nyimbo zake kuanzia zile zilizotoka kwenye albamu yao ya kwanza hadi sasa. Aidha, katika kunogesha zaidi usiku huo utapambwa na matukio mbalimbali ikiwemo kukata keki sambamba na kuwapongeza wale wote waliochangia kwa namna moja ama nyingine kuifikisha bendi hiyo hapo ilipo, ambao pia wasanii na makundi mbalimbali wanatarajiwa kusindikiza wakiwemo kundi la Mapacha Watatu pamoja na wasanii wa kundi la Mtanashati Entertainment wakiwemo Dogo Janja, PNC na wengineo kibao. Hao ndio wazee wa Ngwasuma. The Dream Team.
Everyone is same, honey, only crazy, and it's better.
Kama kawaida, E-Newz haichelewi kukuonyesha vichupa ambavyo vimetoka kupakuliwa jikoni, na hapa namzungumza mwanashosti hatari wa michano wa nchini Kenya Xtatic, ambaye ametoa kipande kifupi cha kichupa cha wimbo wake Hit 'Em Up. Xtatic ambaye naye amelamba shavu nono kupitia kampuni maarufu za kusimamia na kusambaza kazi za wasanii duniani, amesema kuwa kichupa hiki ameshirikisha vichwa hatari wakiwemo AKA na Pretty Ugly, ambapo kesho kinatarajiwa kuwa hewani rasmi. E-Newz inakupa kionjo tu cha kichupa hiki kutoka kwake Xtatic kitwacho Hit 'Em Up. Lakini sio Tupac. This is Hit 'Em Up from Xtatic.
That Henny, hitting up on that rum. Kill a track with my kenny, get that feeling up on that drum. Still a fact on that illest, and be stretching up my tongue gum.
Mwimbaji wa kike Becca wa nchini Ghana ameamua kupiga kolabo ya nguvu na msanii Two-Face Idibia katika kichupa kipya kilicho mbioni kuzinduliwa rasmi hapo kesho, alichokibatiza jina la Bad Man Bad Girl. Video hiyo ambayo imeelezwa kufanywa kazi katika ubora wa hali ya juu inahusu hadithi ya malkia wa Kiafrika ambaye amefunga safari kubwa duniani ili aweze kumtafuta lazizi wake wa maisha. Huyo ndo Bad Man ambaye ndio Two-Face Idibia. Pata kionjo hiki kikali, yani unaweza kufikiria ni zile hadithi maarufu za Cinderella ama Snow White ama Beauty and the Beast au Alice in Wonderland. Check kitu kutoka kwake Becca featuring Two-Face Idibia.
Unaambiwa kama nina hamu sana mimi nina wewe kwangu mpenzi, wenyewe tunapendana, yeye anashona mimi ninadarizi. Naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fani, toto la matashtiti. Unaangalia E-Newz, usikose Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 6 mchana katika kipindi cha Tamtam za Mwambao, ujio mpya kupitia East Africa Radio. Burudani ni sehemu ya maisha, mpenzi mtazamaji. Piga bastola.
Kwa kweli nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wale wapenzi wote wa E-Newz ambao kila kukicha tuma picha zao nzuri za LA5. Kwa kweli nawashukuru sana, mimi lazima niwapigie makofi sana katika kipindi hiki cha Christmas. Alright, kama kawaida ni Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa. Ni weekend kabisa, sitotaka kukutishia, huwezi kulala nje, utalala ndani. Okay, katika LA5 yetu kwa siku ya leo, kwa siku ya Friday. Yeah! Friday ni siku ya kula bata mpaka kuku waone wivu. Kuna brother hapa anasema East Africa Hasele hapa from Kongowe na pala 5 wakina Ali Yale Yale, Karim Yale Yale, Fatuma Sharif, Farida Sharif na mama yangu mpendwa akiwa Kongowe, bila kumsahau bosi wangu Michael Mari akiwa Posta Airport na wote wananifahamu. Chao, enjoy your day. Thank you very much brother. Kuna dogo mwingine hapa anasema shikamoo Nyalifa, anaitwa Kasmil John Lulungulu. Marhaba. Huyu anatoka Nachingwea. Salamu kwa mama mzazi pande za Nyangao, baba mdogo wa Wambi Kale kutoka Nyangao, Emmanuel Kayombo pande za Nachingwea, mwishoni Mwinyiheri Mwamsungu pande za Nachingwea. Chezea Nyalifa weye, EATV ndio habari ya mjini, na mimi nasema kweli ndugu yangu. Kuna ndugu mwingine hapa anasema mjomba shikamoo. Sasa leo shikamoo nyingi. Marhaba, marhaba. Anaitwa Tariq Pius from Nachingwea. Nachingwea leo mko juu. Bana, EATV ndio mpango, na mimi nasema ndio mpango mzima Nachingwea. Nawafagilia sana, ni Tayarisheni bonge la pilau la Christmas, au sio? Asanteni sana. Na kuna mwingine hapa brother anasema habari Dominic na Pai, familia yangu ya Mungu iliyopo Temeke Mikoroshini, naambia nawapenda sana Ise Channel 5 noma. Naitwa Hamis Mungi from TMK Hala, wasalimia sana TMK, hamna noma. Kuna dogo mwingine hapa anasema Paul Salibo kwa Ubungo Msewe, anawasalimia kaka zake Gerard Collins, Emmanuel Baraka, Brighton na dada zake Jack, Faith na Sofia, wote nawaambia nawapenda sana. Anachezea. Na kuna mwana shosti hapa ametokeleza, amependeza sana. Hatari. Hala 5 kwa wote wana Afrika Mashariki. Mimi Mariam Mwakisombole toka Green City Mbeya. Hala 5. Okay, big up sana Mariam, have a nice time. Na katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday. Yeah. Hey.
Hey yo, this is Dominic Nyalifa, man. Chezea Nyalifa, rocking EastAfricaTV right here, man. It's E-Newz, baby. I'm with my man Jose, with my man Wilbur, man. We got it rocking, representing EATV.
E-Newz imeletwa kwenu.